Lakini sisi leo tunataka kupinga aina ya maandamano ambayo yamezungumzwa. Huyu kijana amezungumza kwamba wanakwenda kufanya maandamano mithili ya Kenya. Sote sisi tunatambua yale yaliyojitokeza na kujiri kwenye nchi jirani ya Kenya, ambayo sisi kama Watanzania sio utamaduni wetu wa kufikia mahala pa wananchi kukosa amani na kuhatarisha maisha, lakini pia kuhatarisha uchumi wa nchi yetu. Na katika hayo wameenda mbali kabisa. Kuna kikundi kingine cha wanaharakati kinaongozwa na kijana mmoja anaitwa Soka, na yeye amezungumza maneno makali sana akiashiria uvunjifu wa amani. Yote haya kwa ujumla wake hayaleti tija kwa taifa letu. Ninaamini kabisa kwamba viongozi wao wa juu kwa maana ya viongozi wa Chadema.